Oa. Sikia basi. Hapa baadaye
Kinanuka.
kinanuka, tunaelewana?
Ah, baridi.
Oa, mnanielewa?
Haipingwi dadi.
Sikia mwanangu. Leo mimi natembea peke yangu. Inabidi utembee na madogo janja. Si unanielewa? Afu acha nini na madirisha ya watu. Sawa. Leo macho macho. Kibatali mwanga, kibatali giza, usiku wa roho. Sawa. Mimi najua hujawahi kuniangusha. Oa. Umeona mwanenu huyo hapa?
Habari za mida.
Oa, sasa tufagilii salamu hapa hapa maskani jeuri.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kuleta ripoti
Oa. Vipi huyu? Kwa mwanangu unachukulia baridi, yani umekuja yani hapa ile ripoti au sio?
kuliko kabisa kukaa kimya. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya ripoti tu kwamba nimekosa.
Hivyo mzee ajitambue. Kuleta ripoti. Moja kutonyea au?
Oa. Mbona kama tuletea uzuri?
Sio muda kucheka nao.
Achukulia baridi au sio?
Mimi niishi nao, mimi mwenyewe na shoti zangu kwa nadaiwa mpaka sasa hivi unavyoniona.
Oa, unajikuta boti yani kama farasi au sio, unakuja kuleta ripoti.
Kituo cha polisi.
Yaani nimeona kukaa kimya
Oa baridi. Sikia nikuelekeze. Kwa hiyo unachukulia baridi yani. Eh? Nishakupanga mwanangu, nishakupangilia misondo yote kwamba ukija hapo unakuja na nini?
nije na pesa.
Unakuja na pesa au sio? Afu digri chali baridi yani kitumbua mandazi mchele dagaa. Unakuja unaleta kuleta mambo ya kitoto au sio?
Nimeona nije niripoti kwa sababu nimeona kama kukaa kimya na kuripoti, bora niripoti.
Au unachukulia baridi kwa sababu tunaongea macho macho nini, hatuna mazuna, hatuna manini ile. Unaona baridi tu au sio? Unaweza kaingia maskani jeuri kama unavyotaka wewe. Yaani kama unaingia chooni, uongo. Eh? Sikia. Mimi hizi nzi hizi sifagilii. Bi mkubwa wako mwenyewe kutachenjeo huyo hapo, mimi naweza nikaishi naye huyo. Nimeamua kuishi maisha fulani, maisha ninayotaka mimi ni kwa sababu ya sababu fulani. Oa. Amjui shetani mweusi nani? Amjui. Amjui.
Mimi na shoti zangu hapo sielewi.
Unachukulia baridi. Usilete kama hivyo. Sawa. Afu maskani kama hii hapo, ukija siku nyingine unakuja na lugha zinazoeleweka. Oa.
Ndugu zangu, hivi hivi maisha mnaoishi kama haya kweli, hivi ni sawa jamani?
Maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana. Afadhali ya jana kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana, nishahangaika sana, kila siku bora jana, naomba nami kesho isiwe kama jana.
Oya, hivi baza shetani mweusi yuko wapi? Mbona simuoni?
Huyo kodi zake ninazo akaniaga huyo. Kaenda kwenye moja na mbili nachukua mazingira, sasa unajua hapa kijiji chenyewe kimepoza hiki.
Da kweli yani.
Kaenda kuchukua mazingira hapo siwaze wa nini. Mimi kaniaga.
Da na rosto yani ile kinyama, yani hapa yenyewe.
Oh.
Hii ndo maskani jeuri, si ndo hii?
Yenyewe yani.
Wa bi mkubwa wangu mmemfanya nini yani? Yaani bi mkubwa wangu mimi mnatamba, mnaingia mpaka maskani nyumbani kwetu sisi. Mnamdhalilisha. Mnamfanyia ushenzi. Safi sana. Mmefanya vizuri sana kunibadilisha akili yangu mpaka sasa hivi. Hii ndo maskani jeuri. Safi sana.
Sio mama yako tu. Hata yeye mwenyewe tutakufanyia vile vile kama alivyofanyia mama yako, kubwa babake. Na kutamani ile mbaya. Vile vile.
Wakubwa yule maadui yuko wapi yule?
Kubwa madui.
Shetani mweusi.
Nishinde kwanza mimi. Afu ndo kutane na shetani mweusi. Mimi mwenyewe kwa kutamani ile mbaya kitambo sana. Kwa vitu cheze mimi na wewe kwanza.
Namuulizia shetani mweusi. Unajua watu tunaweza sana kuishi maisha ambayo nyie mnaoishi, hata zaidi ya maisha ambayo nyie mnaishi. Nimetinga maskani na nitegemea nimkute mkubwa wenu, digara wenu, shetani mweusi. Nilichowafanya watoto itakiwa nimfanye shetani mweusi. Nataka hii maskani nisambaratishe yote. Oa, bi mkubwa wangu, bi mkubwa wangu, bi mkubwa wangu mimi mnamfanyia vitu ambavyo ni vya aibu sana. Mpeni habari kabisa shetani mweusi. Mwambieni MPALIANDA, lakini aongeze mjeshi kasoro gwanda. Sasa hivi mimi ni mzimu, nusu mtu nusu mzimu. Akili yangu sasa hivi ina mafuta taa, ina petroli, ina diesel. Oya, kichwa changu muda wote kinalipuka.
Maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana. Afadhali ya jana kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana, nishahangaika sana, kila siku bora jana, naomba nami kesho isiwe kama jana, isiwe kama juzi. Kipimo, kipimo,
Oa vipi hapo dogo? Mbona maskani naona nyeupe yani afu ile unatiatia huruma vipi hapo?
Fezea. Fezea.
Fezea nini tena? Oa nipangilie misondo basi fezea fezea nini afu maskani yangu mtu unakaa kinyonge kama hivyo?
Wewe lini maskani blaza umeona ipo hivi? Sema leo kuna mtu kaleta dharau blaza. Yaani kaleta dharau, unajua?
Oa.
Yaani kaleta zile macho macho, unajua?
Mjinga gani ambaye hamjui kwamba hapa mtaani hapa shetani mweusi nani anakuja kuleta fujo kwenye kijiwe changu yani?
Sio fujo tu. Yaani ndani ya muda mfupi huu tunaongelea mimi na wewe. Wazee waliingia.
Oa. Na maana kuna mjinga akatujazia nzi hapa.
Da. Wewe acha tu fezea. Sikaja mwanangu hapa eti tala mwanangu kamtupa dogo lama.
Ah?
Ule mtoto blanki mwanangu kamdondosha.
Oa, oa. Kwa anachukulia baridi anakuja anavyotaka anafanya anavyotaka yeye hapa au sio?
Yaani kaja incha wincha na kukwambia, yaani wincha wincha, yaani ile achekeshi.
Sikia
Oh, akaja na sura nyingine mwanangu, sio kama tulivyomzoea.
Oa nisikilize. Mimi ndio shetani mweusi, hamna mtu asonijua hapa. Yaani hamna anaweza kuonyesha unyama, hamna anaweza kuonyesha ubabe kunishinda mimi.
Mbona sema?
Oa, sikia. Naomba tuingie mtaani. Awe uvunguni, awe chochoroni. Oa, kibatari giza, kibatari mshumaa. Usiku wa giza, usiku wa mwanga.
Ah, winchi winchi.
Roho ya chuma. Shetani mweusi, tuingie kitaani.
Tala.
Wewe Lama naye mbona nikupigia simu zangu upokei?
Nilijua tu kushaanza kukuchangamka.
Kumeanza kuchangamka wapi? Maana kila nikikupigia simu zangu upokei, sio hata unakuwaga upo na nani huko.
Nipo busy, ndio maana muda mwingine nikaga taki ndege kwa sababu kazi yangu mwenyewe naijua. Wewe hujagi mule.
Sasa weke kindege kama mimi nimepata tatizo, utajuaje?
Basi chana yao mada.
Mpaka nachoka sasa jamani.
Usichoke, ndo mapenzi yalivyo.
Mapenzi wapi kama naibiwa mimi nitajuaje?
Huwezi kuibiwa. Uko peke yako jamini, sawa?
Haya bwana, mimi nipo.
Njoo kwanza hapa. Vipi kwanza? Vipi brother, mbona ingia bila hodi? Eh?
Nani huyo Lama?
Huyu brother wangu wa kitambo sana shangaa leo kaingia kurupu kurupu hata sijui. Mama yenyewe ndogo brother, vipi?
Dogo Lama, mwambie chula yako yule aondoke.
Sasa mimi naondoka naenda wapi? Hebu ongea naye mwambie mimi siwezi kuondoka saa hizi.
Huwezi kuondoka sasa hivi usiku sana.
Nisikilize Dogo Lama, nakuheshimu sana.
Ndio.
Mwambie chula yako.
Wewe uongo kuondoka sasa hivi ni usiku sana kwa sababu hata mama yake anajua mwenyewe yuko huko.
Wa chula, tembea.
Wewe mwambie.
Basi wewe uondoke, alafu mimi nibaki na mchumba wako. Unaonaje?
Ama mimi naogopa bwana. Wewe mwambie rafiki yako bwana, ongea naye.
Subiri kwanza. Mchezo wa kushindana bila kelele, mchezo wa kukaa kimya tu. Kwa hiyo tulia. Kwa bado tunafanyaje sasa? Mimi sielewi.
Wewe chula.
Leta nguo uondoke. Shika. Kwa makini njiani. Si unajua sasa hivi.